Kuna kitu kidogo ambacho mliwahi kufanya, labda mlienda sehemu ukafanya kitu au ukanena neno fulani, kitu ambacho kinaleta kumbukumbu, unashangaa anakuja kukukumbusha. Ukiona yuko hivyo, anafuatia details hata zile ndogo juu yako, anaziweka wazi. Jua ni mtu ambaye sasa amelewa, amedata, amechanganyikiwa na anakuhitaji kupitiliza. Kwa nini mahusiano mengi yanafeli? Si kwa sababu hakuna upendo, hakuna mapenzi kwenye ndoa au kwenye mahusiano, ila ni kwa sababu ya uhitaji uliopitiliza wa upande mmoja. Mtu hata kama alikupenda, unapoanza kuacha maisha yako na kuingia kwenye maisha ya mtu mwingine, atakuchukia. Unaposhindwa kusikiliza sheria ya Mungu, ina maana matokeo yake ni maumivu. Ndio maana ikiwepo kanuni, usipoitii matokeo yake ni maumivu. Ukipanda juu ya mti ukajiachia, ukianguka chini lazima uvunjike, uumie. Ndio maana hata mwanamke uwe na kitu vipi, ukishaolewa kile kitu kinakuwa chini ya mamlaka ya mwanaume. Hiyo ni kitu ambacho utapambana 50-50, utafanya kila kitu, lakini kulingana na kanuni na maelekezo, familia yoyote, mahusiano yoyote, hakuna mwanaume yoyote anataka aendeshwe, amilikiwe. Ndio maana ukifuatilia familia nyingi ambazo mama ana pesa au ana kazi, ana cheo kuliko mwanaume, hiyo familia haiwezi ikawa na furaha na amani, kwa sababu mwanaume anahisi anapoteza mamlaka yake, anapoteza nguvu yake, anapoteza ile sei yake na kipawa chake. Yawezekana swali kubwa unalojiuliza, hivi maumivu ya mapenzi yamejificha wapi? Maumivu ya mapenzi yamejificha kwenye uhitaji. Pale unapokuwa mhitaji, hapo ndipo unapoanzia kuumia. Kwa sababu gani?
Nataka nikwambie, kuna wakati utapata mpenzi ambaye si mwelewa kabisa. Sio mwelewa. Nikiwa na maana gani? Ni mtu ambaye ni kweli umemwambia, mimi umepiga simu, nilikuwa nje naoga, sikuisikia, nilivyotoka ndo nakupigia. Wewe ulikuwa wapi? Wewe kila siku unashindwa kupokea simu zangu. Sio ndugu yangu, mimi sio kusema ni makusudi, lakini haelewi kabisa. Au muda mwingine alikwambia ungefanya kitu fulani, na muda mwingine hata hakukwambia, lakini bado anakulaumu na anasema, oh bana, sio nini, wewe umeshakuwa hivi, bora unamwomba msamaha. Jamani, mimi sio tatizo hili, sikufanya, niombe nisamee tu. Akwambia sasa kuanzia leo kila mmoja aishi maisha yake, mimi siwezi nikavumilia. Lakini ukiangalia kitu anacholalamikia au kitu ambacho amekuhukumu nacho, ina maana si kitu sahihi. Kwa hiyo huo anakuwa si mwelewa. Mtu wa hivyo kwenye ndoa ni hatari sana, kwenye uchumba ni hatari sana.